Sister Dua Dar es Salaam ahali, sijuti mana nishapenda pale napotaka, ila pesa zinasepa kila pale napopata. Pale napopata mama na mapenzi ya dhati, mapenzi ya laki kwake ndo mapenzi ya haki. Kila siku nanua ma
Ukitaja wasanii wakubwa wa hip hop wa hivi karibuni wenye heshima kubwa kwa sasa mtaani, huwezi kuacha kuwataja Zaiid na P the MC. Mtangazaji wa kipindi cha The Jump Off cha Times FM, Jabir Saleh, anafananisha wawili hawa na Redman na Method Man. Zaiid mkazi wa Mwenge na P the MC mkazi wa Kiwalani jijini Dar es Salaam ni marafiki waliokutana miaka kadhaa iliyopita wakiwa kwenye harakati za muziki.
Mimi na P the MC tumekutana muda mrefu kidogo, yani muda japo hatukusoma wote wala hatukuwa wote, kwa sababu yeye kakuwa Kiwalani huko na mimi nimekuwa Mwenge. Lakini tulikutana kipindi hicho kwa kuna matamasha ya British Council kule Posta. Kwa tukakutana na P kule, pia alikuwa anachana, anakuja na mshikaji wake anaitwa Nash, na mimi nilikuwa naenda kule kwa sababu ile tamasha lilikuwa Zavara na alikuwa analiendesha. Zavara ni mjomba wangu ambaye ni founder wa Kwanza Union. Kwa pale ndo nilikutana na P. Baadaye kidogo, kwa sababu mimi nilikuwa naishi Iringa na kuja Dar mara moja moja, nilivyoanza kulikita kuishi Dar, pia P tukakutana naye studio. Kutoka kipindi hicho cha studio ndo tukawa tuna hang pamoja hivi, simu akaa mshikaji wangu. Na tukaanza kuwa tunafahamu. Unajua unapokaa studio mnafaa ngoma nyingi studio, ni wasanii wana mangoma mengi sana. Kwa hiyo mara nyingi tukawa tukifanya ngoma, turekodi huku na huku na huku. Tukawa tuna project moja hivi ya muziki ya zamani. Production ilikuwa ya Pala nakumbuka. Sasa ile muziki ya zamani tukawa tumerekodi muziki mingi sana, lakini baadaye kukawa kuna utata fulani hivi, tukaona da inakuwaje, ikabidi tusitishe ile project. Lakini ile ndio ikawa mwanzo wa mimi na P kuanza project ya Mwenge Kiwalani, kwa sababu tuliona tunafaa zaidi na watu walikuwa wanasema da, hii muziki yenu mizuri sana mnaofanya wawili nini, kwa sababu P ana flow yake ya clear na wewe una flow yako ya hivyo. Kwa hiyo mkitengeneza kitu fulani inaweza ikawa kitu kizuri. Kwa hiyo pale ndo tukawa tuna record muziki. Lakini tulikuwa tuna record pia, tulikuwa hatujaipa jina la Mwenge Kiwalani. Mwenge Kiwalani ni jina la mwisho sana, kwa sababu tulikuwa tuna ngoma nyingi, tukawa tunafikiria tutengeneze kitu gani au tuite nini. Baadaye ndo tukafikiria kwa sababu jamaa ana represent Kiwalani na mimi Mwenge, ikawa hivyo.
Ila kusema kweli hii ngoma bonge la so, tunasubiri siku watupe bonge la show, tukafanye lana kisha tulipwe bonge la do. Kitambo nilifanya bonge la verse, ikazua maswali na kuwa bonge la case. Nilimchoresha bisho fulani bonge la fake, one man army mwenye tagi ya bonge la jeshi.
P the MC anadai haikuwa rahisi wao wenyewe kugundua ni kiasi gani wanaendana kiasi cha kufaa kufanya mradi wa pamoja, bali ni watu wa karibu yao ndio waliogundua kitu baina ya wawili hao.
Kwanza kabisa pengine naweza kuwa mimi nilikuwa nikiona tu Zaiid ana flow kawaida, na Zaiid anaweza kawa alikuwa anaona tu P ana flow kawaida, kwa sababu tuna mazoea tu yale ya urafiki, ukaribu na vitu kama hivyo. Lakini watu wa pembeni wao ndo wana uwezo wa kujua kwamba hiki na hiki vinaweza vikamatch vikafanya kitu fulani kizuri zaidi. Na kwa sababu pia mimi na Zaiid tulikuwa tayari tupo kwenye hiyo project ambayo ilikwama, ila baadhi ya miziki watu waliweza kuisikia wakasema nyinyi jamaa mna kitu kimoja kinaingiliana, yani mnaweza kufanya kitu kikawa kizuri sana, vitu vyenu vinaendana. Kwa hiyo hapo ndo tulipoanza na sisi pia kugundua kwamba kumbe tuna uwezo wa kufanya kitu kwa pamoja na kikawa kizuri na watu wakakipokea vizuri, ndo tulipoanza kufanya project.
Yo, Mwenge, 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 yo! Mwenge Kiwalani.
Imewachukua takriban miaka miwili kukamilisha matayarisho ya mixtape yao Mwenge Kiwalani.
Tukianza kuongelea miziki yote itakuwa ni tumetumia muda mrefu sana, kwa sababu kuna miziki ambayo haikutumia muda mrefu kwa sababu yenyewe haikuwa part ya project ambayo ilianza ikasita. Sasa kuna baadhi ya miziki ambayo ilikuwa ni part ya project ile ya mwanzo kabisa ambayo ilianza ikasita mpaka tukaamua kuianza hii. Kwa tukisema tuchukulie kuanzia ile inaweza kuwa inafika almost miaka miwili hivi.
Zaidi ya watayarishaji 10 wameshiriki kuipika mixtape yao mpya Mwenge Kiwalani.
Hata kama ni kweli yangu hayakuhusu,
Umo ni maproducer zaidi ya 10. Kwa hiyo yupo Pala, yupo Man DVD, yupo Sijamoka, yupo ABMP, yupo Kibabu hapo Tin, yupo Morento, yupo Jan, yeye ni Mjerumani alikuja tu akapenda, yuko Pros Beats, yupo Pala, yupo Ray Techno Hammer, kwa kumbuka kwa haraka ni kazi, lakini wapo zaidi ya 10. Yeah.
Yo, gitaa na bana mixtape. Sibani pua na bana kuwa mtumwa wa soko hapa na kuwa mtu mzima nafanya dua, nauza bidhaa zangu kaduka la bwana chua, nikifanya tua wanafanya kuwa alika wana waje wajimix tujifanya shua kuwa
Mpaka dakika hii mixtape inapatikana Dar es Salaam, Bawa Unlimited, yani pale Msasani Club kuna company inaitwa Bawa ambao wanadili na t-shirt zetu, wanadili na kila kitu kinachohusiana na P the MC na Zaiid. Wao ndo wanaweza kusambaza sehemu yoyote, kwa sababu mara ya kwanza mimi nilikuwa na tape yangu, pia ilikuwa na tape yake, ikawa ngumu sana kuwafikia baadhi ya watu kwa sababu mimi mwenyewe nafanya kila kitu. Sasa hao Bawa wanatusaidia sisi, lakini pia sisi tunawasaidia Bawa kwa wale watu ambao wako na sisi mitandaoni. Tuna link bwana, tape inapatikana Bawa Unlimited Msasani Club pale around balozi wa Marekani, na tunaiuza kwa 5,000 hiyo. Lakini pia iko online. Online pia iko Mkito kule, mtu anaweza akapakua mixtape yote ipo, muziki yetu yote iko kule. Kwa mtu akiingia Mkito akigoogle, I mean akiandika Zaiid au P the MC Mwenge Kiwalani inatokea yenyewe, anaweza akapata mixtape. Na mixtape ina package kama miziki 21. Miziki 21 ya nguvu yenye vibe tofauti tofauti. Nadhani ukisikiza hiyo mixtape ukose mziki wako hata uwe hater kiasi gani.
Msalie tunawapa matatizo, na kwenye kuchana wana ndo waga tuna likizo, hivyo wajui kwamba si ndo baba ya rap. Inafahamika Facebook, Twitter mpaka WhatsApp, na tuko hivi kwenye kila chaka ya map ya hip hop, ndo maana tunadaka mafans.
Kutokana na kuwa na uhusiano na Tamaduni Music, baadhi ya mashabiki wa hip hop nchini wamekuwa wakidhani Zaiid na P the MC ni wasanii wanaofanya nyimbo ngumu peke yake. P anasema hiyo si kweli, ni imani tu.
Ni dhana tu ambayo imejijenga kuwa ukiwa unafanya hip hop basi wewe unatakiwa uwe ni boom bap tu, kitu ambacho napenda kuwa prove wrong watu. Sio kweli kwamba ukiwa unafanya hip hop maana yake wewe ustick tu kwenye boom bap, kwa sababu muziki ilikuwa imegawanywa kule Marekani, na Marekani ndio ambao sisi wengi tunafanya kutoka kuchukua kutoka huko. Kwa hiyo boom bap ilitawala sana nafikiri Marekani ya East ambako ndo kulikuwa kina B.I.G, kina Jay-Z huko, kina Nas huko ndo ilitawala sana boom bap, na huku West kwa kina Snoop Dogg, kina Tupac kulitawala kitu kinaitwa G-Thing. Yani zikipigwa unajua kabisa hii ni ya East, hii ni ya West. Na pia kuna South ambapo watu ndo ma pa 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 huko. Kwa hiyo yote kila mtu alikuwa anafanya akiwa anafanya hip hop, ila kwa mahadhi ya kona yake. Kwa hiyo sio kibaya wewe unaipenda kitu cha East ukafanya na cha West, au unapenda na cha West ukafanya na cha South, kuonesha kuwa una uwezo wa kucover hizo sehemu zote. Kwa sisi tulistick sana kwenye East kwa sababu tulikuwa tunapenda sana ma MC wa East, tulikuwa tuko inspired sana nao, tunasikiza sana muziki yao, kwa tumetawala sana huko, ila tunataka tuoneshe tu kwamba tuna uwezo wa kucheza engo zote. Kwa hiyo trap si kosa kufanya kwa mtu wa hip hop, kitu kizuri pia.
Binafsi nimeona watu wamefurahi sana. Yaani kwa mimi nilivyoona watu wanaijadili tofauti. Yaani unajua kwa sababu kama nilivyosema mara ya kwanza, ukosi kitu ambacho utakipenda kwenye mixtape. Kuna zile funky, sio happy birthday wake, kuna matrap, kuna kavu, kuna yani kuna kila kitu, kuna midundo fulani ya kizamani ambayo Pala anapiga. Kwa kuna kila kitu. Yani kwa hiyo watu wamependa. Mimi sijui labda, lakini mimi nimefurahi kwa sababu pia watu wamependa, watu wameongea, wametoa maoni yao, japo wapo waliokuwa wanakosoa kidogo, lakini sio kwa mabaya, labda bwana chorus nyingi mmepiga wenyewe nini nini, lakini so far wote walikuwa wanapenda. Mimi nimefurahia pia.
Iwe timu moja sasa, hicho jina langu mimi naamini haitasafaa. Nikizipata hizi siasa sitazitaka, ila nita.